Tukio la kwanza linamhusisha Rutayuga Yepa, ana umri wa miaka 42. Huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Kayanga, wilaya ya Karagwe. Na la pili linamhusisha Philemon Leverian, huyu ana miaka 39, ni mvuvi mkazi wa kisiwa cha Msira, manispaa ya Bukoba. Katika tukio la kwanza, mnamo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 2 za usiku katika mtaa wa Bomani, kata ya Kayanga, tarafa ya Bukene, wilaya ya Karagwe, mtuhumiwa Rutayuga Yepa alimrubuni mtoto ambaye jina tunalihifadhi, mwanafunzi wa darasa la 4, kwa kumwambia kwamba apande kwenye gari lake ili ampeleke nyumbani. Badala ya kumpeleka nyumbani kwa kutumia hilo gari lake namba T 639 BKP aina ya Peugeot, alimpeleka maeneo tofauti na nyumbani kwake ambake alimuingilia mtoto huyo mdogo kwa nguvu. Na baada ya kufanya tukio hilo, alimwacha mtoto aende nyumbani, ambapo mama mzazi alishtuka baada ya kuona mwenendo wa hali ya mtoto wake hauko sawa, na alipomhoji akamweleza alichofanyiwa. Kufuatia hatua hiyo, taarifa zilifikishwa kituo cha polisi cha Kayanga kule wilayani Karagwe, na jitihada za kumkamata mtuhumiwa zikafanyika. Mtuhumiwa alikamatwa na akahojiwa, na baada ya muda wa kisheria alidhaminiwa ili taratibu nyingine za kiuchunguzi ziweze kuendelea, ikiwemo uchunguzi wa kisayansi kwa maana ya utambuzi wa vipimo vya DNA ambavyo vinafanywa pia na mkemia mkuu wa serikali kule Mwanza. Uchunguzi mwingine uliendelea na jalada lilipelekwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali. Tunatarajia leo afikishwe mahakamani. Katika tukio la pili, mtuhumiwa Leverian Philemon ambaye ni baba wa kambo wa mtoto, naye anadaiwa kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 12 majira ya saa 3 asubuhi akiwa amebaki nyumbani peke yake katika kituo cha kisiwa cha Msira, wakati mama mzazi wa mtoto huyo akiwa amekuja mjini, alimuingilia binti huyo kwa nguvu na kumharibu vibaya katika sehemu zake za siri. Kumbuka huyu ni binti wa umri wa miaka 5, naye pia jina tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili pia za kiuchunguzi. Kufuatia tukio hilo, mzazi wa victim alianza kuwashirikisha ndugu ili kuona nini kifanyike, hasa kwa kuzingatia kwamba aliyefanya alikuwa ni mume wake ambaye ndiye anayeishi naye. Sasa hizi taratibu zilichukua muda mrefu. Kumbuka ni tukio la tarehe 26 mwezi wa 12, na badala yake tukio likaja kule kuripotiwa tarehe 9 ya mwezi wa kwanza. No, sorry, tarehe 11. Tarehe 11 ya mwezi wa kwanza. Sasa ukichukua siku 11 za mwezi wa kwanza, ongeza siku 5 za mwezi wa 12, unapata siku 16. Hizi ni siku nyingi sana kwa tukio la ubakaji. Hata hivyo, uchunguzi uliendelea, mshtakiwa alikamatwa na tunaye, na taratibu za kumfikisha mahakamani zinaendelea pindi uchunguzi ukikamilika. Niwasihi wazazi, ni vema matukio haya yaripotiwe Mapema. Nimpongeze yule wa Karagwe. Yule mama wa Karagwe anastahili kuwa mfano na kuigwa na kina mama wengine. Kwanza yuko bita kuhakikisha kwamba haki ya mwanaye inapatikana, na immediately baada ya tukio hakuruhusu mazungumzo ya aina yoyote, tofauti na huyu wa pili. Sasa huyu wa pili amefanya uchunguzi kidogo uongezeke ugumu, kwa sababu ni wazi kwamba mtoto huyu alimuogesha. Ni wazi pia jitihada za mshtakiwa kukimbia nazo zilishaanza kufanyika, na mengine yote yanayohusu uchunguzi ni tofauti na unavyoanza mapema. Niwaombe wazazi.